Wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Ruvuma wametakiwa kuacha kuleta ukabila katika uchaguzi unaoendelea kufanyika ndani ya chama, ambapo katika uchaguzi wa ngazi ya mashina na matawi tayari tabia hizo zimeanza kujionyesha. Akiongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Songea, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amesema katika uchaguzi wa ngazi ya mashina na matawi baadhi ya sehemu wameanza kuleta ukabila katika uchaguzi, hivyo amewataka wanachama wa chama hicho waache kuleta ukabila katika uchaguzi.
Walilalamikia pale, wanasema baadhi ya wanachama wanatengwa na wanabaguliwa kwa sababu ya makabila yao. Yaani mtu wa kabila fulani, ah, huyu sio Mmatembo, huyu sio wakuja. Yaani kwa nafasi fulani anakubalika, lakini kwa nafasi fulani anatengwa kwa sababu ya ukabila. Hili nimeliona, nilikemee sana. Wakati fulani nikiwa kule Namtumbo, uchaguzi uliopita, imewahi kutokea. Yule mwenyekiti wa wilaya Namtumbo anaitwa Mwansasu. Wakati ule naye ilitokea, ah, huyu sio Namtumbo. Yaani walitaka mdende ule mwenzao ndo awe mwenyekiti. Pia sio undende ule, wanachama. Na kule Mbinga jana tena nimelieleza hili. Kuna baadhi ya wanachama wanazusha mambo ya ukabila. Nchi hii haijafikia hapo. Swala la ukabila, swala la udini haipo. Swala ni je, ni mwanachama, ni mkazi wa wilaya yetu, ni mwadilifu, ana uwezo wa kuongoza. Sasa na hili likiingilia kwenye maeneo yetu ya ukabila, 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 mnaturudisha kule nyuma tulikotoka, ambako baba wa taifa alikataa masuala ya ukabila. Sababu ukitengeneza ukabila leo mtamchagua Mngoni na mtamuuliza huyu Mngoni wa wapi?
Akielezea hali ya uchaguzi katika manispaa ya Songea, Comrade Amiri Mkalipa ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi wa manispaa ya Songea amesema uchaguzi wa ngazi ya matawi na shina ulifanyika vizuri na tayari wameshaanza mipango ya uchaguzi ngazi ya kata, huku akielezea kuwa tayari walishafanya semina kwa mabalozi ambao walichaguliwa, huku akimshukuru mbunge wa jimbo la Songea mjini Mheshimiwa Damas Ndumbaro kwa kuwasaidia kufanikisha uchaguzi huo.
Eneo letu la utawala lina kata 21 lenye matawi 96. Mpaka sasa tumefanya uchaguzi matawi 96 isipokuwa yale ambayo yalihitaji yatolewe maelekezo, yaliyotolewa maelekezo na makao makuu ya chama. Matawi yaliyofanya mabadiliko kwa nafasi, sio tawi zima, kwa zile nafasi ni matawi 8. Hivyo ndio kusema tumefanya uchaguzi katika matawi 96, asilimia 8 ndiyo haijakamilika. Tulifanya semina ya mabalozi iliyoongozwa na katibu wa CCM wa mkoa. Semina ile iliongozwa na katibu wa CCM wa mkoa kwa lengo la kuwajengea uwezo mabalozi, lakini tumewapa na fomu za kwenda kuhakiki wanachama, kwa sababu tunaamini kuna sehemu kuna dosari za wanachama. Kwa kuwa mabalozi walikwenda wakapata semina, tumewapa vitini, wanakwenda kuhakiki, na huu mwezi wa 7 tutapata idadi kamili ya kuanzia ya wanachama ili tufanye msingi wa kwenda mbele. Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa jimbo la Songea mjini, waziri wa Katiba na Sheria, michakato yote ya uchaguzi ina gharama pale ofisini. Amekuwa ametusaidia kwa 100% kwa gharama zote, kwa maana stationaries na vitu vyote vinavyohitajika ili kufikisha uchaguzi na kutimiza lengo la takwa la kikatiba la Chama cha Mapinduzi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea Hamisi Abdalla Ali amesema vitendo vya rushwa havitaki katika uchaguzi unaoendelea ndani ya chama. Kama kuna mtu atatoa rushwa ili apate uongozi, basi uongozi wake utaendeshwa kwa rushwa.
Rushwa au yeye ni mtoa rushwa, kwa vyovyote vile ni uongozi utakaokuwa na vimelea vya rushwa. Hilo ni jambo baya sana. Tutakuja kuharibu future yetu kwa kuanza kampeni na kutoatoa rushwa. Haifai. Kampeni za kabla ya wakati ni jambo la hatari. Vema tu mmetukuta sisi viongozi wenu wakuu hatuna huruka hiyo. Laiti kama mngetukuta sisi ndo tuna huruka ya rushwa na kampeni za kabla ya wakati, hapatawaliki. Kwa sababu kwa vyovyote vile sisi tuna watu wengi kuliko hao wanaotaka kuja. Sisi tuko ndani, wewe uko nje, unakuja mbio, sijui unafukuzwa, sijui una nini. Kwa vyovyote lazima upate shida. Sisi tuko chumbani. Lakini kikubwa tuheshimu nyakati hizi.
Tusiwape tabu makatibu wetu. Unapoanza kampeni kabla ya wakati na kutakataka kutoa vihela ni jambo baya kiutawala. Kiongozi mzuri kama alivyoongea mwenyekiti Odo, hakimbilii wala hanunui uongozi. Uongozi una tabia ya kumfuata mtu. Watu waje wakushawishi, waseme bila wewe hapa patakwenda.
Mimi ni Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.